Anaitwa Zainabu Omari Abdallah, ni mzaliwa wa Vitongoji ambaye kwa sasa naishi Ole Muhogoni, ambapo nimeolewa takriban kwa miaka 26. Lakini kutokana na rehema zake Allah, mume wangu amemhitaji na akafika mbele ya haki. Kwa hivyo baada ya kufika mbele ya haki, na yeye ni mfanyakazi, na kifo chake ilikuwa ni ajali ambayo alikuwa anatoka kazini. Kwa hiyo tukauguza, baada ya kuuguza muda ukafika, Allah akamhitaji. Kwa hivyo baada ya kumhitaji, tukafuata taratibu za kutaka haki zake kupitia ZSSF. Baada ya hapo, kwa kweli si muda mrefu tukapata haki zake kupitia mfuko, na tukaendelea na kufanya shughuli mbalimbali kuhusiana na mahitaji ya watoto. Kwa hiyo kutokana na mfuko huu tulinufaika kwa kweli, ilitusaidia kwa sababu kama baba yeye ndio alikuwa asimamia majukumu ya watoto yote kiujumla. Lakini sasa baada ya kuondoka ikabidi tufuatie haki zake ili kuwawezesha watoto kuendelea na mahitaji mbalimbali yakiwemo ya masomo. Kwa hivyo tukafuatilia haki zake, tukafika pale tukazipata na tukafanya mirathi. Baada ya kufanya mirathi, watoto wakapata haki zao. Kwa wale watoto ambao ni wakubwa na washaojitambua, wao haki zao wakapewa wenyewe, wakaendelea na kufanya shughuli zao. Lakini kwa wale wadogo ikabidi tuwatengezee mazingira ya kuwawezesha na wao kunufaika na zile haki ya baba yao. Kwa hivyo tukaamua kuwajengea nyumba ambayo sasa hivi iko katika hatua ya kuwezeka na kufanya finishing. Kwa hivyo na pale wengine ambao walikuwa bado wako katika kuendelea na masomo yao hawakukwama. Kupitia pesa hizi zilitusaidia kuwaendeleza pale ambapo walifikia kwa masomo yao. Kwa hivyo tuwashukuru sana ZSSF kwamba hatukusumbuka na swala hili na tulilipata fao hili kwa wakati. Kwa hivyo tuwashukuru sana na tuomba waendelee na bidii ya kuwapatia haki zao wahusika. Pale ambapo mtu atakuwa na haki basi aipate haki yake.